Swala la madeni kama tunavyokuwa tukijifunza ni moja kati ya matatizo makubwa sana ambayo yanafanya watu wanashindwa kufanya maendeleo. Kwa hiyo ni lazima uwe na jitihada sana za kuweza kuzuia madeni. Na lazima uelewe kwa nini madeni haya yanatokea. Hapa nitaongelea mambo mawili ambayo ni vyanzo vya mtu kuweza kupata madeni. Jambo la kwanza nitaongelea kuyumba kwa kipato. Lakini jambo la pili nitaongelea majukumu kuongezeka. Kuyumba kwa kipato kama katika jambo la kwanza, kuyumba kwa kipato inawezekana either umeshuka, kipato chako kimeshuka tofauti na ulivyokuwa awali, ama kama sio kipato kwamba kimeshuka tofauti na awali, basi kimepotea kabisa. Sasa pale mtu ambapo kipato chake kimeyumba au kipato chake kimepotea kabisa, ni nyakati ambazo mtu anaweza akaingia katika madeni, na hii inaweza ikamfanya akakopa ili aweze kuendelea. Sasa kwa sehemu kubwa watu wengi huwa wanakopa. Mfano, alikopa ili aweze kufanya shughuli fulani, lakini kipato chake kikayumba au kikapotea zaidi, lakini kumbuka ana mikopo. Ni nini ambacho kinatokea? Maana yake ni lazima atalazimika kushindwa kulipa ule mkopo, na mwisho wa siku atakuwa ameingia katika deni. Na wakati mwingine anaweza akalazimika kukopa akiwa na mikopo au akakopa akiwa na madeni, kwa akaingia katika madeni zaidi. Na ndio maana tunapokuwa tukifanya shughuli zozote ambazo ni za maendeleo, ni lazima kuwa na tahadhari ya kipato kuyumba, kwamba unafanya shughuli fulani, endapo biashara hiyo imeyumba, endapo shughuli unayoifanya kama ni kilimo imeyumba, ulikuwa unalima lakini mwaka huo hali imeyumba kabisa, kipato kimekuwa kibaya au kimeshuka kabisa, nini utakifanya kama alternative kwa ajili ya kuweza kufanikisha katika hicho kipato? Lakini pia ni muhimu sana kuwa na chanzo zaidi ya kimoja cha kipato chako, ili kipato kimoja kinapoyumba basi kuwe na kipato kingine. Moja ya kitu ambacho kitakusaidia wewe usiingie katika madeni ni kuto kutegemea kipato kimoja, kwamba uwe na kipato zaidi ya kimoja, ili kwamba kikiyumba kimoja basi kiwepo kingine. Lakini pia uwe tayari una alternative, either una akiba, na ndio maana katika maisha, katika budget unazokuwa unaziweka, akiba ni muhimu, ili kwamba likitokea janga au likitokea jambo lolote ambalo linaweza likasababisha kipato chako kuyumba, basi liweze kukusaidia usije ukayumba ukaingia katika sehemu ambayo ni mbaya zaidi, ili uweze kusave. Hata kama utaingia katika mkopo basi, au hata kama utaingia katika deni, basi liwe ni deni dogo ambalo kwa sehemu unaweza ukalilipa. Lakini sababu ya pili nimesema ni majukumu kuongezeka. Hii ni moja kati ya sababu zinazopelekea mtu anaingia katika madeni. Na majukumu kuongezeka ni pale ambapo siku zinavyokwenda unakuwa na majukumu mengine zaidi ya yale uliyokuwa nayo. Aidha sasa umekuwa na familia kubwa, umeanza kusomesha watoto shule, au walikuwa wanasoma primary sasa wanasoma katika level ambayo inahitaji gharama kubwa sana, au una jukumu fulani la ujenzi, au una jukumu lolote ambalo limeongezeka linahitaji uwe na kipato. Sasa pale jukumu ambapo linaongezeka alafu wewe bado kipato chako ni kidogo, ni lazima mara nyingi utaingia katika madeni ili kuweza kusolve tatizo. Mtoto anahitaji kwenda shule, muda umefika, amefukuzwa shule, unalazimika kuingia katika deni ili uweze kusolve hilo tatizo. Sasa ni moja kati ya vitu ambavyo tunatakiwa tuwe makini sana, na ndiyo maana kwa kawaida ni lazima ujiandae. Majukumu yanapoongezeka tangu zamani, uwe unajua kwamba majukumu yataongezeka, ili ujiandae kwa majukumu kufanya nini? Kwa majukumu kuweza kuongezeka. Lakini pia ni lazima utambue ya kwamba majukumu yanavyoongezeka, kipato changu ni lazima kifanye nini? Kiwe kinaongezeka. Kwa majukumu yanapoongezeka, kipato changu lazima kiongezeke, na kama hakiongezeki, maana yake wewe lazima utaingia kwenye madeni. Otherwise ni lazima upunguze bajeti yako katika mambo mengine kwa ajili ya kusevu sehemu ambayo wewe unahitaji kuiwajibikia katika majukumu yako. Kwa sasa kumbe ni lazima uangalie kwamba majukumu yanaongezeka, majukumu yanakuja mbele yangu, nini niweze kukifanya? Bajeti yangu inaendelea kuwa hivyo hivyo, lakini vipi kipato changu kimeongezeka? Kwa sababu kama kipato hakiongezeki, majukumu yameongezeka, bajeti yako haipungui, ndio kwanza pengine inaongezeka, ni lazima uingie katika madeni. Lazima uvibalance hivi vitu ili usiingie katika madeni.
bila sababu za msingi. Lazima upambane kuto kuingia kwenye madeni ili usije ukaingia katika mazingira ya kimaskini, kwa sababu utapoingia kwenye mazingira ya kimaskini ukaingia kwenye madeni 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 kwa ajili ya kusolve mambo ambayo wewe unaona ya muhimu, unadhani unaendelea, kumbe unaingia katika umaskini zaidi.